Kesho mahakamani kidhibiti ubaoni.
Nataka niwapelekee mati hapa.
Kesho mahakamani kidhibiti ubaoni. Machizi sasa.
Pia tuko hapa Mombasa kwa sababu nataka kujua kiini cha hiyo substance inaitwa nini? Hiyo substance inasemekana iko. What we want to do is to really get the bottom to this issue, and with us are a number of government agencies, including the Pharmacy and Poisons Board. We have representatives. Also from the government chemist, we have representatives from the CSOs and other stakeholders, and the county government and also the national government, the GAOs are with us also. We want really to, we have seen some videos circulating around, and the videos have shown people in state which is not very good. And based on that, we really, because people are concerned, the public is concerned, and because these are people who seem to be drugged, and they must be using some substances. We are here to find out exactly what these videos are about. We don't have information if actually these videos are from around. That is why we are here. We want to find out. We don't even know what the substance we are talking about, if it is what it needs saying, because we don't know. People have given various theories, various versions of what this substance is. And actually, I was even talking, we were talking this morning, and we were saying, is it really even in Kenya? Is this in Mombasa? Is it Tanzania? Is it South Africa? Where is it? So we need to get information, concrete information, so that we can give the public the right information, so that we don't do guesswork. Actually, we have a team which has been on the ground for some time now, and they have been collecting samples, which we intend to take for analysis. We are with the government chemist here, and they will be able to help us analyze these samples which we are getting. And based on the results, then we'll be able to say for sure what is the substance which is being shown around, and what is it exactly, so that we can give a definite name to this particular substance. And as I've said, at the moment there is no conclusive results because all we are getting are videos and rumors and so on and so forth. So in the next 2 weeks, in the next 14 days, we will already have a comprehensive report. The next 14 days, the analysis will have been done, a report will have been prepared, and we will now release that report. We will communicate the report to the nation. We usually, and maybe Taibu will talk about it, we know we have cases of polyuse, where we have use of multiple drugs, people mixing heroin with others, cocaine with whatever, and that issue of polyuse is a serious issue. And sometimes it may still, I'm not speculating, but depending on what drugs are mixed, they can bring a lot of some of these things we are seeing in these videos. So we also want to find out, could it be a case of using multiple drugs? And if it's a case of using multiple drugs, then what are these drugs we are talking about?
Na kulingana na tathmini zetu na kazi ambayo tunaifanya na tajriba ya miaka mingi, tumeona tatizo la madawa ya kulevya linaingia katika ukingo mwingine sasa, ambapo ameinukuu vizuri wa polydrug use, kutumia dawa zaidi ya moja, ambao tunaona wale ambao wanatumia ama wamefahamu katika madawa ya kulevya, ambao wanatumia heroin, wanatumia methadone, ambao wanatumia dawa za tiba pia, tumeona wanaenda kuchanganya ama kuchanganyisha ile dawa na dawa nyingine.
Na nyingi katika hizi ni zile prescribed medication ambazo zinauzwa over the counter, zinazouzwa labda katika street zetu, ambazo zinaleta tatizo kubwa sana. Lakini katika tathmini zetu mpaka sasa hatujaona ongezeko la overdose ambayo itakuwa ni ishara kubwa sana ya kuonesha kuwa kunazo dawa kama hizi na zinaambatana na hisia ambazo zimeweza kuonyeshwa katika mitandao wazi. Lakini kwa upande wetu bado tunatathmini na tunaangazia kwa ndani na kina, na tunazungumza na wale watumizi pia kuweza kutathmini vipi tunaweza kupata information kwa wakati mzuri ikiwa kunao tatizo kama hili. Nafikiri jopo ambalo limeweza kuwekwa pamoja na katika uongozi wa NACADA, tunashukuru sana kuweza kuja pia hapa na kuangalia na kutathmini ukweli wa haya mambo. Na hatutaki kurudi nyuma kuangalia, manake lazima tupate exact drug ambayo inatumika. Kwa tajriba yetu ya kufanya kazi kama civil society organization, kile ambacho tunaona ni utumizi wa heroin, methadone na pia polydrug use. Hatujaona ile experience ambao tumeiona kwenye social media. Kwa ile kazi yetu na swali ambalo uliuliza, lakini kuambatanisha mazungumzo yetu na experience yetu, research itatueleza zaidi, kwa sababu wameweza kupata takriban madawa tofauti tofauti katika powder, tembe ambazo zitaweza kufanya tathmini na tutapata kujua ni gani ambazo zinatutatiza. Zingine sisi tushajua za tutatiza ambazo tushazisema, kina Rohypnol, Diazepam, Cosipam ambazo ziko, ambazo tumeona watu wanatumia heroin kwa sababu ya purity ya ile drug ambayo sasa haiko pure, wanapata ile withdrawal wakitumia kwa uchache. That's why wanaongeza watumie nyingi, lakini kwa kutumia nyingi ni pesa zaidi wanatumia. So they'll opt to use a smaller portion waweze kuchangana na nyingine ili kufikia pale. So katika tathmini yetu na ujuzi wetu tunaona tunao experience ya polydrug use iko pale, na pia tunaona zile incidents ambazo zinaletwa kwa social media haziambatani sawa na vile, ndio maana tukachukua mwongozo huu wa kuweza kutathmini zaidi.
So far hatujapata thibitisho kwamba ile dawa mumeiona kwenye ma social media ni ile ambayo hapa imefika. So far haijafika, lakini tuko na hofu, na ikiwa itaingia hasara itakuwa ni nyingi sana. At the moment matatizo tulionao si kidogo ya pombe, heroin, bangi, mogoka na mambo mengi mengine. Kwa ufupi, tukipata na hii, iwe ni fentanyl, iwe ni kitu chochote kingine, athari itakuwa ni mbaya. Sisi tunawaomba nyinyi, the media, to take up this responsibility to do research on this effect of this drug ili muhamasishe jamii. We need to educate the community, we need to educate the masses, we need to educate the people of Kenya hatari ya hii dawa. Tusingoje mpaka dawa hii ikaingia kwenye mitaa yetu na miji yetu, na it has no boundaries, kila mmoja atakuwa affected. Hali ni mbaya, na sasa tuko tayari sisi tuko pamoja na tutahakikisha kwamba tumesimama. Vile vile naomba idara ya polisi, idara ya mahakama, idara ya customs katika mipaka yetu, they have to really be very efficient. Our people have to be alert. Kwa ufupi, kila mmoja katika nchi ya Kenya lazima sasa tuamke, tuhakikishe kwamba dawa hii mpya haitoingia kwenye ile listi ya yale madawa ya kulevya ambayo yamekuwa yakitusumbua. Kazi iliyoko mbele ni nyingi, na tusiposhirikiana basi hasara sote tutaipata, haiendi kwa watu maalum. Asanteni.